Kitambulisho.
Mimi naitwa Sofia, ni dada wa Warda ambaye aliyopotea tarehe 19 mwezi wa 4 2023. Taarifa nimeipata tarehe 22 na dada yangu ambaye yupo Dodoma. Amenipigia simu akaniambia una taarifa kama Warda amepotea? Nikamwambia hapana, sina taarifa hiyo. Akaniambia Warda amepotea, nimepigiwa na mwalimu Wema, lakini ameniambia kwamba nisimwambie mama kama Warda amepotea. Nikamuuliza kwa nini anazuia usimwambie mama? Akaniambia sijajua. Kwa hiyo tulikuwa tunajadiliana, nikamwambia basi mimi inabidi nipande gari nifike huko Kibaha nikaelewe chanzo nini. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikampigia mwalimu Wema, hakupokea siku ile. Siku ya pili nikampigia, hakupokea. Baadaye nikamwambia mama kwamba mimi nataka niende kwa mwalimu Wema, lakini nikimpigia simu hapokei. Mama akampigia pia naye alikuwa hapokei. Akamtumia message kwamba Sofia anataka kuja huko kuelewa chanzo nini. Alivyoona ile message akamwambia mama, mwambie asije, mimi nishaweka upelelezi wangu na niliu jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi, na maana anaweza kuja yeye akapotea mazima. Mimi nimekaa nikasema hapana, kwa sababu mimi ni dada yake, niko hapa, mdogo wangu amepotea, siwezi kulala, lazima niende nikajue chanzo ni nini, amepotea kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikampigia baba yangu ambaye anafanya kazi kule Kibaha, baba yangu mdogo, nikamuelezea lile tatizo, akaniambia wewe njoo tukutane huku Kibaha, tuende kwa huyo mwalimu tukajue tatizo nini. Sawa, mimi nimetoka nyumbani. Baba mdogo naye alipofika kule maeneo ya kazini akaamua aende moja kwa moja shule ya Nyumbu Sekondari akaulize taarifa ya kupotea Warda wanayo pale shuleni. Akaambiwa kwamba taarifa ya kupotea Warda hapa hatuna. Akauliza mara mwisho kuja Warda hapa shuleni ni lini? Akaambiwa tarehe 17 ndo mara mwisho kuonekana hapa Warda shuleni. Je, taarifa ya kumiliki simu, kwa sababu yule mwalimu tulimuuliza kwenye simu kwamba chanzo cha kupotea Warda nini, akasema kwamba nimepewa taarifa kutoka shuleni kwake na mwalimu wake wa darasa kwamba Warda anamiliki simu. Lakini tulipoenda pale shuleni wakatuambia kwamba hapana, hatujatoa taarifa kama hiyo kama Warda anamiliki simu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi tukawa tumekutana pale picha ya ndege na baba mdogo ili tuweze kuelekea pale nyumbani kwa yule mwalimu. Tumefika pale, kwa bahati mbaya mzuri, pale nilipokuwa napafahamu mimi alikuwa ameshahama. Nikaambiwa kwamba hapo ameshahama. Nikajaribu kuuliza uliza, majirani wakasema hawafahamu wapi alipohamia. Nilichokifanya nikapiga simu, nimepiga simu sana apokee. Nikapiga simu nikamwambia mimi niko hapa karibu na kwako, naomba unielekeze, nataka nije. Ndo akanielekeza akaniambia, lakini mbona umekuja bila taarifa? Nikamwambia hapana, kwa amani tu nataka nije nijue chanzo cha, japokuwa umeniambia ndio kwenye simu, lakini nataka yani tuonane hivi ana kwa ana, unielezee ilikuwaje hivyo ili nilizike, hata wazazi waliokuwepo nyumbani nijue cha kuambia. Akaniambia sawa. Kwa hiyo akanielekeza huko alipohamia, nikaenda na babangu mdogo. Nilipofika pale akatuambia kwamba mimi nimepewa taarifa shuleni na mwalimu kwamba anatumia simu, mwalimu wake wa darasa. Wakati huo sisi tumetoka shuleni, lakini hatukumwambia kama tumeenda kule shuleni. Na nikaambiwa na huyu binti wangu wa kazi kwamba Warda anamiliki simu. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wameniambia kwamba Warda anamiliki simu. Na yule binti wa kazi alikuwepo pale, akasema ni kweli mimi nilimuona Warda akiwa anatumia simu. Kwa hiyo mwalimu Wema alichokifanya yeye kumchapa Warda, akamwambia naomba hiyo simu uichukue. Mimi nilichomshauri nikamwambia, sababu wewe ni mama, lakini mimi ulivyo usingetumia hivyo. Wewe kama mtoto wako umegundua ana simu usingekurupuka. Na maana huyo huyo binti wa kazi ungetumia kwamba kumwambia bwana, kama wewe umemwona ana simu, tafuta njia yoyote ili upate kuweza kuikamata hiyo simu, lakini sio kumchapa. Kama hivyo ulivyomchapa anaweza akakimbia kweli na asirudi tena nyumbani. Akaambia ndio hivyo, mimi nilimchapa, lakini kabla ya kumchapa hiyo tarehe 18 usiku Warda alivyochapwa akaambia nenda kalete simu, akaenda nyumba ya maeneo ya pale pale, akaenda kulala kibarazani hiyo tarehe 18 kwa mujibu wa huyo mwalimu. Mida ya saa 5 hivi akarudishwa na wababa wawili, akamwambia mwalimu, mbona huyu mtoto amelala pale kibarazani nje, alafu tumemuuliza amesema wewe umemfukuza. Akamwambia mimi sijamfukuza. Akamwambia basi muache alale ndani, kama ni simu ataenda kuitafuta kesho. Kwa hiyo Warda akawa amelala ndani. Kwa hiyo usiku ule yeye mwenyewe mwalimu akasema kwamba alilala Warda, asubuhi ilipofika akamwambia nenda katafute simu. Kwa hiyo ndo moja kwa moja Warda mpaka leo haonekani. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukamwambia basi sawa, ule uliniambia kwamba nisije hapa Kibaha, umeshaweka uchunguzi. Uchunguzi gani ambao uliweka ili tuweze kushirikiana nao kumtafuta Warda? Akaniambia mimi nimemwambia tu jirani yangu.
Kwamba kuna jirani nimemwambia akimuona Warda maeneo ya huko aniambie. Mimi sikulizika na baba mdogo, nikasema jirani kama endapo labda ana shughuli zake, ana mambo yake, anaweza kukuambia kama hajamuona. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pale Kibaha picha ndege, tunaonyesha wale bodaboda labda kama mnaweza mkamuona huyu nini bodaboda, lakini hatukupata majibu pale. Babangu mdogo akanambia inabidi tuende kituoni tukaulize, yani kwenye hii RB ndiyo imesharipotiwa, lakini tuka nani, kwa sababu RB inaweza ikaripotiwa tu kama kuondoa ushahidi, lakini tukaulize hii RB imeripotiwa, yani imeripotiwaje, yani mtoto amepotea au RB ya vipi? Sawa, nikamwambia mwalimu, japokuwa nina RB kwenye simu, nikampigia nikamwambia, samahani mama, naomba unipe, nakuja kuchukua hapo RB, ilikuwa mida saa 8, niende kituoni ili niweze kupata niwaombe polisi msaada watu waweze kutusaidia, kwa sababu mpaka leo takriban wiki moja hatujampata WARDA, tunaomba jeshi la polisi liingilie kati. Akanambia kwa sasa hivi mbona watakuwa vituoni wamefunga, wewe cha kufanya rudi nyumbani kesho. Lakini baba mdogo akanambia saa 8 hii kituo gani ambacho kinafungwa? Hapana, sio kweli, lakini wewe usimkere, muache, usimuulize chochote, muache. Sawa. Mimi nikarudi nyumbani kwangu Temeke na baba mdogo akaenda na kazini kwake, kwa tukawa tumeachana pale. Nikamuaga pia na yule mama, nikamwambia mama, kwa heri, kuwa na amani, WARDA atapatikana. Leo kwa hiyo nilivyorudi nyumbani siku ya pili tukatoka tena na baba mdogo, tumefika mpaka Kibaha pale mji mdogo kituoni, tukaambiwa, tukaenda pale tukaonyesha ile RB ambayo ipo kwenye simu. Tukaambia tumepotelewa na huyu mtoto, kwa hiyo tunataka msaada wenu mtusaidie kutafuta, kwa sababu si wiki imeshaisha hatujapata msaada. Wakauliza ilikuwaje mpaka kupotea kwake, tukamuelezea. Akasema aliokuwa anakaa na mtoto ni nani? Akasema aliokuwa anakaa na mtoto ni mwalimu. Mwalimu yuko wapi? Yuko nyumbani. Sema kwa nini sisi tunamtaka hapa ili mpate msaada, tunamtaka mtu ambaye alikuwa anakaa na mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja pale mwalimu akaandikiwa barua ya wito. Kaambia barua hii sheria yake lazima ipite kwa mjumbe ndio imfikie yeye. Sawa. Kwa hiyo mimi nikapanda gari pale nirudi ili kujiandaa kwa kesho, na baba mdogo naye akaondoka. Ile barua akakabidhiwa mjumbe kupeleka. Nafika tu nyumbani, dadangu ananipigia simu ananiambia, mbona mwalimu Wema amenipigia ameniambia wewe umeenda kituoni umemshtaki, unafanya mambo ya kitoto, anaweza kukubadilishia kesi. Yaani ameongea maneno makali mpaka nimeogopa. Umefanya nini mama wa watu? Nikamwambia hapana, mimi sijaenda kwa nia mbaya, nimeenda pale kwa ajili ya kwenda kutafuta yani kwenda kuomba msaada jeshi la polisi linisaidie, lakini sio kwenda kumshtaki. Polisi ndio waliomhitaji pale, yeye aje atoe maelezo kwa amani. Ile amekata tu simu na mwalimu Wema akanipigia, akaanza kunifokea, kwa nini mnafanya mambo ya kitoto? Mimi mnanisumbua wakati mnajua mimi sasa hivi sijui niko hivi, mnanisumbua, mnaleta usumbufu, mnafanya mambo ya kitoto sijui nini. Akaongea ongea maneno mengi sana, mimi nilikuwa na hasira, nikakata ile simu, nikawa nawaza sasa kwa nini mwalimu Wema anakuwa mkali wakati ni jambo kwamba alopotea hapa ni mtoto, natakiwa tuungane, tushirikiane, tumtafute kwa pamoja. Leo hii anakuwa mkali kwa nini? Nikamwambia mama, mimi sitoweza kwa sababu mwalimu Wema ananifokea, naomba upande gari wewe au baba haje alishughulikia hili swala. Mimi naogopa, yani kiukweli nilikuwa naogopa kabisa kwenda mpaka kituoni kwa sababu sijawahi kuwa na mambo ya polisi polisi, nilikuwa muoga. Siku ya pili ilipofika mama akanibembeleza akanambia nenda tu, hamna jinsi, we nenda kufanya chochote yani. Tulipofika pale kweli mwalimu Wema alionyesha kwamba yani ni mtu ambaye ana hasira, na mimi sikutaka kuonyesha kama labda na hasira wala nini. Nikawa tu kawaida, tumekaa tukaitwa pale kituoni. Tulivyoitwa kituoni wakaambia mama, tumekuita hapa kwa lengo la kuelezea tu kwamba ilikuwaje mpaka mtoto amepotea nyumbani. Kweli akaelezea, alipomaliza pale akatuambia basi sawa, inatakiwa mshirikiane wewe na hawa wazazi, muende moja kwa moja shuleni. Mkishafika pale shuleni muwahoji marafiki zake wote kwamba WARDA alikuwa mtu wa aina gani, WARDA alikuwa anamiliki simu, WARDA alikuwa yani, muwahoji hivyo, alafu yale maelezo mtuletee sisi askari, tunajua tunadili na mtoto yupi pale. Sawa. Tukaondoka na baba yangu mdogo, tumerudi mpaka nyumbani. Siku ya pili nampigia simu mwalimu Wema, nikamwambia habari mama, vipi tunaenda kule shuleni? Akanambia hapana, mimi siendi, naumwa, najisikia vibaya. Lakini nikawaza kitu kimoja, pale nyumbani anakaa na binti yake, na binti yake ambaye yupo kama mimi, ana watoto wake ambao ni wakubwa wakubwa tu, ana binti wa kazi. Hata kama yeye amebana, kwa nini asimwambie yule binti yake bwana, ungana na dada yake WARDA, nenda shuleni?
Niliwaza hivyo, lakini nikaona hapana, labda unajua damu mzito kuliko maji, ngoja niende mimi. Nikaondoka mimi na baba mdogo. Tulipofika pale shuleni walitupokea, walimu wakatupa ushirikiano, kila mtoto akatoa maelezo pale, maelezo 11 wale watoto wametoa makaratasi. Kila mtoto alieleza kwamba Warda alikuwa anaishi maisha magumu, ananyanyasika na nini hivyo. Tukarudi. Tulivyorudi pale naniliu kituoni kupeleka ile makaratasi, yule ambaye alituagiza sasa tuende tukachukue zile taarifa, akatuambia nendeni pale dawati mtapata msaada. Nyie nendeni. Kwa tumeenda. Wakati huo tunajiuliza, huyu ndo alotuagiza tuende kituoni, tuende shuleni tukachukue makaratasi. Alafu tunaenda naye pale anapotuelekeza. Aya, tunaenda pale basi aende tu aelekeze bana hapa hawa na 1 2 3 wasikilize, lakini hakufanya hivyo. Ina maana pale tumeenda tena kuanza upya tulipoelekezwa. Akasema mna shida gani? Tukamuelezea, akamwambia mwalimu Wema yuko, huyo mwalimu alikuwa anakaa na mtoto yuko wapi? Tukamwambia mwalimu yupo nyumbani. Aandikiwe tena barua ya wito. Kwa hiyo mwalimu akaandikiwa barua ya wito. Akipelekewa barua ya wito ni mwendo ule ule, mimi ananipigia simu ananiambia kwamba mimi nina watu wakubwa, mimi najua sheria kuliko mnavyojua mimi, nyinyi yani wewe unafanya mambo ya kitoto na wewe baba yako sijui nini, maneno mengi. Mimi nikampigia mama nikamwambia mama, mimi kwa kweli mpaka hatua hii ilofika mimi naona nashindwa. Naomba tu yani kwa hali yoyote mje, kati ya wewe au baba mje, kwa sababu labda anavyofanya hivi kwa vile si hatujamkabidhi mtoto, mtoto mlikabidhiana wenyewe, kwa hiyo naomba uje jitahidi. Sawa. Kwa hiyo pale mama akawa anafanya process za kuja, wakati huo sisi tunaendelea kwenda kituoni. Lakini tukienda kituoni, na maana yeye kazi yake kifika kituoni pale anaomba namba, kama anaomba samani mkuu, naomba namba yako, anachukua namba anaondoka. Hatujui ile namba yeye anaichukua kwa nia gani, kwa sababu akishachukua namba haji tena kituoni. Kituoni tukifika pale tunapangiwa tarehe, njoni tarehe fulani, tukifika pale yeye haji. Au labda anapigiwa mpaka akija pale kituoni mpaka apigiwe simu, aambiwe bana mwalimu Wema watu wako wameshafika huko, hebu njoo. Ah, mimi niko nani leo, ambie waje siku fulani. Kwa tunarudi tena. Kumbuka sisi tunakaa Temeke, tunaenda Kibaha, yeye anakaa pale pale Kibaha. Ndo pale mwanzo wa kuona kwamba hapa kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo alianza kuja baba. Baba alivyokuja pale kweli ndo akaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya mpelelezi, akaambia mimi naomba ili huyu mwalimu achunguze kwa sababu haiwezekani hapa kituoni nimekuja takriban na mwezi mmoja, mwanangu apate majibu yoyote, anasumbuliwa tu, anaenda hapa anaenda hapa mpaka leo, kuna shida gani? Ofisi ya nani mkuu wa upelelezi ikachukua lile jukumu la kwanza kuna nini kufuatilia. Yule mama akapigiwa simu kweli, alipofika pale akatoa maelezo yake. Alipotoa maelezo haya akaambiwa sasa wewe mama inatakiwa uende ukatoe taarifa ya habari ITV kama mtoto amepotea. Sawa. Kwanza akasingizia mimi sina hela, wakati nani taarifa ya habari ya kupotea ni bure, lakini akasema mimi sina hela ya kwenda kutoa. Tunaenda pale tunaambiwa nyinyi nendeni mje kuchukua jibu kama huyo ameshaenda au hajaenda. Tukifika pale yeye hajafika na ile taarifa hajaenda kuitoa. Kila tukienda mwalimu Wema, wao watu wako wameshafika. Sasa yani yeye ndo akawa anapanga, waambie waje siku fulani. Yani ni kitendo tu, alipewa adhabu moja ya kwenda tu kutoa taarifa ya nani ya habari kwamba mtoto huyu amepotea anatafutwa, lakini hakufanya hivyo. Sisi moja kwa moja tukafika mpaka pale kwenye kile kituo, tumetoa ile taarifa na kweli nashukuru Mungu iliruka siku ile ile. Tukarudi nyumbani na mama yangu. Tulivyorudi basi baba ndo yule tulivyoona kule baba mpaka wakawa wanasumbuana kwa mkuu wa upelelezi, wamesumbuana wamesumbuana, wakafika mpaka kwa mkuu wa wilaya. Walipofika kwa mkuu wa wilaya nako yule mama siku ya kwanza siku ile walivyoenda ametoa maelezo, yule mama ameitwa, alivyoitwa wametoa maelezo wote kwa pamoja, lakini yule mkuu wa wilaya kwa siku ya pili ile ambaye waliitwa, bahati mbaya alikuwa yupo kwenye mihangaiko mingine, kwa pale akawa amemwacha yule nani msaidizi wake ambaye ni Dasi. Wamezungumza baadaye mwishoni akaambia kwamba nyinyi nendeni, tuacheni hapa na mwalimu Wema, lolote litakaloendelea tutawapigia simu, msije hapa mpaka mpigiwe. Basi wakaondoka. Walivyoondoka tangia hapo hakuwahi kupigiwa simu yoyote kwamba tumejadili nini, tumepanga nini. Kwa hiyo mama kila siku anakaa anapiga simu kwa yule Dasi, vipi, kimya, bado nitakupa taarifa, nitakupa taarifa. Walichokifanya wakafunga safari mpaka pale tena. Walipofika pale ndo wakasema hapa huyu mtu hayupo, na yule Dasi tena alikuwa hayupo. Kwa hiyo wakaona moja kwa moja hapa tena imeshindikana, wakaondoka.
Mama akaondoka nyumbani na baba wote kwa hasira wakaondoka, wameona kwa sababu serikali haiwasaidii chochote. Mtoto haonekani, na kumbuka huku mjini unatumia gharama, maana wametoka huko wameuza labda mashamba yao nini. Kwa hiyo wakaona hawataweza kufuatilia kwa sababu ukiangalia hali yenyewe ni ngumu, akaondoka akasema tunamwachia Mwenyezi Mungu. Sawa, kwa hiyo alipoondoka kule nyumbani, lakini sasa mimi kila nikikaa nawaza, sababu nikikaa nawaza mdogo wangu kweli mimi ninakaa nakula, lakini mdogo wangu sijui anaishi wapi. Nikamwambia mama hapana, ngoja mimi nianze kufuatilia tena upya hili swala. Kwa hiyo mimi ndo nilichoamua, nikatoka nikaja hapa Global. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Global alinipokea vizuri mpaka leo. Walinifanyia interview siku ile ile interview ikaruka. Ndo kuanzia hapo safari yetu ilianzia hapo na Global mpaka hapa mnavyotuona nyinyi wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.